Karibu ni kujuze taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kutufikia. Unaambiwa kwamba sheria ni msumeno, huwa inakata kote kote, yani vyovyote vile inakata. Taarifa mpya ambazo tunazo ni kutoka kwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, boss mwenyewe anamzungumzia Wallace Karia, ambaye amekuja na lingine kuhusiana na kile ambacho kilitolewa maamuzi kuhusiana na kocha mkuu Mwinyi Zahera kutokea kwenye kikosi cha Yanga. Hii nyingine mpya na nitakufahamisha hapa kupitia Voice Kitaa TV ili uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Nikukumbushe kwamba unatakiwa tu kusubscribe rafiki yangu na mfuatiliaji wangu Voice Kitaa TV, alafu baada ya hapo unabonyeza tu alama ya kengele. Wewe ni mtu muhimu sana, na baada ya hapo taarifa zote basi zitakuwa zinakufikia kwa wakati. Hii ni kwa wote ambao wamejiunga na sisi ama wameanza kutufuatilia kwa mara ya kwanza kabisa. Wewe ambaye uko na sisi kila siku, asante, naendelea kubakia hapo ili uwe unapata uhondo na taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinatufikia. Big story kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa kweli iko wazi, ni kuhusiana na kocha mkuu Mwinyi Zahera. Nimepitia maoni mengi sana ya watu kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV, na nimeona kila mtu namna ambavyo ameweza kuonyesha hisia zake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Of course Mwinyi Zahera amezungumziwa sana baada ya kauli ambayo ilitolewa ama maamuzi ambayo yalitolewa na bodi ya ligi kwa kushirikiana na shirikisho la soka hapa nchini Tanzania, naizungumzia TFF, baada ya kuweza kumpatia adhabu na kumlima faini ya shilingi 500,000 kocha mkuu huyo baada ya kile ambacho kilisemwa kwamba amevunja kanuni ama taratibu ambazo zimewekwa na shirikisho pamoja na bodi ya ligi kwa kuvaa mavazi yasiyotakiwa michezoni. Sasa taarifa nyingine mpya ambayo tunayo ni kuhusiana na hichi ambacho wamekitoa shirikisho la soka TFF tena kupitia kwa rais mwenyewe, anamzungumzia Wallace Karia, kwamba amesema kwamba kwa haitakuwa na huruma kwa klabu yoyote itakayotaka kubadili rangi ya nembo ya wadhamini wao kwa msimu huu 2019-2020 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii msumeno mwingine ambao moja kwa moja wanailenga klabu ya soka ya Yanga iko wazi na hakuna cha kuficha hapa. Hatua hiyo imekuja mara baada ya rais huyo wa TFF kupitia kwa rais mwenyewe, namzungumzia sasa Wallace Karia, kuingia mkataba mwingine wa udhamini na benki ambayo pia itakuwa ikidhamini ama itakuwa ikishiriki kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, benki hiyo ya KCB. Karia amesema kuwa ameeleza wadhamini ama amekuwa akiwaeleza wadhamini kwamba wanapaswa kuheshimiwa, hivyo haitaruhusiwa timu yoyote ile kuvaa jezi ambazo hazina nembo yenye rangi rasmi ya mdhamini. Aidha, Karia amesema kuwa kwa baadhi ya makocha wanaoingia uwanjani na jezi yenye nembo ya makampuni mengine tofauti na za wadhamini wanaotambulika na TFF lazima wachukuliwe hatua kali za kinidhamu. Kauli hii inakuwa ama imekuja kuwa nzuri ama inaendelea kuchukua nafasi zaidi na kuleta wakati mgumu kwa Yanga na kocha wake kwa ujumla. Namzungumzia Mwinyi Zahera ambaye pia amekuwa akipendelea kuvalia matisheti yenye nembo ya Polo na sambamba na klabu hiyo ambayo pia imeelezwa imegomea kuvaa jezi yenye nembo nyekundu ya Vodacom. Hayo ndio mambo ambayo yanaendelea kutufikia ama taarifa ambazo zimeendelea kutufikia. Kwa hiyo Yanga inaonekana bado imekalia kuti kavu kwa mwenendo huu ama kwa kulingana na taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikitoka ama zimekuwa zikizungumzwa. Imezungumzwa kuhusiana na kutokubadilisha nembo ya wadhamini kwa maana ya rangi husika ambayo nembo hiyo itakuwa ikitumika kuweza kuwekwa kwenye jezi ya timu fulani ama timu husika, lakini pia limezungumzwa swala la kuweza kuingia na vitu ama kuweza kuingia na jezi ambazo hazitakuwa pia na nembo ama tofauti na vitu ambavyo wadhamini watakuwa Wanahusika na hili ili kuweza kuhakikisha kwamba wadhamini wanaheshimiwa. Sio kwa mujibu wangu, ni kwa mujibu wa Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania, izungumzia TFF. Taratibu, andika maoni yako alafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia, ili wewe wa kwanza kila siku kuweza kuzipata taarifa hizi na kufahamu vyote ambavyo vinaendelea. Nikukumbushe kwamba mfuatiliaji wangu, subscribe. Baada ya hapo unabonyeza tu alama ya kengele, na baada ya hapo utakuwa unaweza kuzipata taarifa hizi kwa wakati. Hiyo ni kwa wote ambao kama ni kwa mara ya kwanza ndio umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, basi nikuombe uweze kufanya hivyo. Lakini kwa wewe ambaye bado uko na sisi kila siku na kila wakati, asante na heshima kwako kwa kuendelea kuiamini Voice Kitaa TV. Una maoni binafsi pia unaweza kunicheki kwenye ukurasa wangu wa Twitter binafsi na Instagram peke yake kwa kuandika tu Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Yanga wana kauli yao moja pia, wanasema kwamba Yanga mbele daima. Wakati mwema.